Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Sasa ukiwasikia hawa wabunge wanachokiongea ni kuwa kuna maigizo kwenye serikali ya Uingereza kuhusu usambazaji wa silaha kwa Israeli, ni kama inawadanganya. Manake kuwa inaonekana pia usambazaji wa silaha umekuwa mkubwa, halafu mauzo ya watu binafsi yamekuwa makubwa. Lakini hata mshirika aliyetajwa wa NATO ambaye hakutajwa jina lake, yani hakutajwa kwenye maelezo kuwa ni nani kauziwa, yani wameandika tu mshirika wa NATO. Unarudi kwenye kile ambacho huwa nakwambia, Uingereza ilikuwa ikificha taarifa halisi za mauzo ya silaha kwa Israeli, kwa sababu Uingereza ilikuwa inadai kuwa usambazaji wake wa silaha uko chini ya 1%. Lakini ukiangalia namba ya leseni za Uingereza za kusambaza silaha ni namba nyingi sana, yani leseni ni nyingi sana ambazo hata ukiweka kawaida unaweza kusema kuwa hili haliwezekani. Sasa hapa angalia taarifa mbili nitachokwambia. Nilikwambia ile taarifa ya wabunge wa Uingereza. Sasa sikia taarifa ya waziri wa mambo ya nje ya Uingereza David Lammy ambaye aliitoa leo. Inasema hivi: waziri wa mambo ya nje wa Uingereza alionya kwamba ikiwa usitishaji wa vita katika ukanda wa Gaza hautafikiwa hivi karibuni, hatua zaidi dhidi ya Israeli zinaweza kuchukuliwa. Akizungumza na Sky News, David Lammy alionyesha wasiwasi wake kuhusu hali inayozidi kuwa mbaya katika ukanda wa Gaza ambapo raia 1,000 wameuawa wakitafuta msaada tangu Mei, ikiwa pamoja na 100 waliouawa wiki jana pekee. Alikumbuka kuwa katika kukabiliana na mazoea ya Israeli, Uingereza iliwawekea vikwazo mawaziri wa Israeli, ilisitisha mazungumzo ya biashara huria na Israeli na kusimamisha baadhi ya leseni za kuuza silaha. Tutazingatia vitendo vingine na washirika katika wiki zijazo ikiwa hatutoona usitishaji wa mapigano ambao tunataka kuuona, alisema David Lammy. Aliongeza kuwa anatumai baada ya Knesset, bunge la Israeli, kuketi Julai 28, tuna uwezekano wa kuona kuahirishwa kwa usitishaji wa mapigano. Yani anakusudia kuwa bunge la Israeli litaketi tarehe 28, ana matumaini kuwa litafanya uamuzi wa usitishaji wa vita kule Gaza. Kwa hivyo tunatumai na kuomba kwamba kutakuwa na usitishaji wa mapigano mwezi Agasti, Lammy alisema, akitumai kuwa usitishaji mapigano utaruhusu msaada kurejea katika eneo na kurejesha watu katika eneo lililozingirwa. Matamshi ya Lammy yamekuja baada ya nchi zaidi ya dazani mbili zikiwemo Uingereza, Australia na Japani pamoja na Umoja wa Ulaya kulani mauaji ya kinyama ya Israeli dhidi ya raia katika ukanda wa Gaza siku ya Jumatatu na kutaka vita hivyo katika eneo hilo lililozingirwa vikome mara moja. Katika taarifa yake ya bunge baadaye Jumatatu, Lammy alikariri upinzani mkali wa Uingereza dhidi ya mfumo wa misaada usio wa kibinadamu wa Gaza na hatari wa Israeli ambaye amelani vikali mauaji wa Gaza wanaotafuta chakula. Sasa ukiisoma hii taarifa ya David Lammy, unarudi kwenye kile ambacho kimezungumzwa na wabunge wao, halafu ndio urudi kwenye kile nilichokizungumza jana kuwa kuna maigizo mengi sana. Mfano, hii taarifa inasema kuwa Uingereza ilisitisha mauzo au ilisitisha mazungumzo ya kibiashara na Israeli. Mnakumbuka hili tukio la kusitisha, mnalikumbuka vizuri. Usitishaji huu wa kusafirisha ulifanywa, nadhani ilikuwa karibu na mzozo wa Iran. Ilikuwa kabla ya mzozo wa Iran. Lakini wakati Uingereza siku inatangaza kuwa imezuia usafirishaji yani imezuia mazungumzo yote na Israeli au imezuia mazungumzo yote na Israeli ya kibiashara, ndio siku taarifa za ndani za Uingereza zilitoka zikisema kuwa ndege za kijasusi za Uingereza zimeonekana zikitoka Cyprus kuingia Gaza zikifanya kazi ya ujasusi kwa Israeli. Yani huku wanawapumbaza hili, huku wanazungumza hiki. Sijui umeelewa? Sasa mfano utakwambia hapa, ukisoma taarifa moja nilisoma jana, nasema kuwa katika taarifa ya hizi nchi 27 zinasema kuwa tunaunga mkono mpango wa Marekani, Qatar na Misri Wa suluhu la amani. Hapa ndio unakaa unajiuliza kuwa hivi kweli mnachokiandika ni kweli au mmeamua kuridhisha umma wa watu kwa sababu mnakosolewa? Unapozungumza tunaunga mkono kile ambacho Marekani wanakisema, ni kipi ambacho unakiunga mkono cha Marekani wakati Marekani ni mfadhili? Sasa angalia, wakati wewe unasema unaunga mkono, nenda kamsikilize balozi wa Marekani mjini Tel Aviv, huyo Mark Huckabee alichojibu baada ya hizi nchi kutangaza kuwa zinaitaka Israeli haraka. Alienda kuandika kwenye mtandao wa X kuwa hizi nchi 27 zinazoionya Israeli wakati Israeli imejitahidi mara zote kuhakikisha amani inapatikana na mara zote Hamas wanazuia ufikiaji wa amani. Halafu ukisoma ile taarifa kule kwenye mtandao wa X, nenda kasome comment pia, halafu utapata jibu. Huyu ni balozi wa Marekani Israeli. Sasa hawa waliokuwa wanasema Marekani inaunga mkono nini wakati huyu ni balozi, anachokizungumza umekiona. Kwa sababu huyu balozi ni mzayuni sana sana. Yani yeye ni mzayuni. Katika moja ya kauli yake wakati alivyokuwa bado anatumikia kule, aliwahi kuwa senator nadhani, aliwahi kuwa governor au senator kule Marekani. Anasema anataka ule msikiti wa Aksa ubomolewe pale ijengwe hekalu. Yeye katika matamanio yake hayo. Na huyu ndio aliwajibu Ufaransa wakati ule wanasema wanataka Israeli iondoke na walitaka Ufaransa itambue taifa la Palestina. Mnakumbuka kwenye ile harakati ya Ufaransa na Uingereza niliyowaambia. Huyu aliwajibu akawaambia hivi, kama mnawapenda sana wa Palestina, wachukueni wakatieni ardhi katika ardhi yenu ya Ufaransa na muite Palestina. Huyu balozi aliwahi kusema. Lakini sasa kuna taarifa moja maana iliibuka juzi, kwa sababu huyu ni mwinjilisti sana, ni mzayuni aliyepitiliza. Kuna taarifa moja ilivuja kutoka kwenye ofisi yake Mark Huckabee, na imeandikwa kwenye vyombo vya habari, sikutaka tu kuileta kwa sababu fulani fulani, sikutaka kuileta. Ilikuwa imeandikwa kwenye Times of Israel, ilikuwa imeandikwa The Jerusalem Post. Taarifa hii inaonyesha kuwa Israeli tangu mwanzo wa Januari ilikuwa imezuia leseni ya makundi ya Wakristo waliokuwa wanaenda kuzuru Israeli. Tangu Januari ilikuwa imezuia nini visa za kuingia. Kwa hiyo wale waliokuwa wanataka, wale wainjilisti waliokuwa wakitaka kwenda Israeli wanatajwa kuwa hawakupata visa katika kipindi hiko. Sasa Huckabee, kwa sababu yeye ni mmoja wa injilisti, akawa amekerwa na uamuzi huo. Israeli haikutangaza moja kwa moja kwa sababu haikutaka msuguano na Wakristo duniani, lakini ikawa imekaa kimya kuwa yani imezuia tu, yani watu wakienda wanaambiwa subirini, ukienda tutatoa, lakini visa hazitoki za kutembelea Israeli. Sasa za kidini, uelewe, visa zinazoashiria ziara za kidini ambazo zilikuwa za hasa za, yani zilizuiliwa hasa za Wakristo. Sasa Mark Huckabee akakasirika, kwa nini serikali ya Israeli imezuia hii? Akaandika barua ambayo akapeleka kopi kwenye ofisi ya waziri mkuu Netanyahu, akapeleka kopi waziri wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya ndani na waziri wa usalama wa taifa, kuwapelekea wote kuhusu malalamiko. Sasa wakati ile barua inatoka kwenda kule ikavuja. Ilivyovuja ikaripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari. Baada ya Israeli kuona ile taarifa imevuja, kwa sababu Huckabee alikuwa amewatishia Israeli, anawaambia kuwa kama hamtoachia mkaruhusu visa za wainjilisti waje kutembea hapa, kama hamtoruhusu basi mimi nitautangazia umma na dunia kuwa Israeli sasa haiwakaribishi Wakristo kwenye nchi yake. Sasa tunaona kuwa Israeli kuwa wapo nyuma, wamejificha kwenye lile chaka ambalo lile la maandiko ambayo kuwa linaungwa mkono kiasi kikubwa na Wakristo, hasa Wazayuni wengi ndio wanaunga mkono harakati za Israeli. Sasa baada ya Huckabee kuambia Israeli kuwa nitavujisha ile taarifa, yani au nitatangaza wazi kuwa Israeli imezuia Wakristo kuingia. Kwa hiyo Israeli akahisi kuwa atapoteza uungwaji mkono wa jumuiya kubwa ya Wakristo duniani ambao wanamuunga mkono kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo wakayazungumza haraka haraka na Israeli ikaondoa lile zuio na visa zikaanza kutolewa tena upya. Na Huckabee akatangaza kuwa tumefikia mazungumzo na sasa jumuiya zote zinaweza kuendelea kupokea visa. Lakini hapa katikati ilikuwa ni kimya, zilizuiliwa lakini kimya kimya bila kuongea. Sasa huyu ni balozi ambaye ametumwa na Marekani kwa ajili ya kusimamia maslahi ya Marekani ndani ya Israel, lakini anavyofanya kazi ni kama mtumishi wa serikali ya Israeli, ni kama vile mawaziri wanavyofanya kazi wa Marekani kwa Israeli au Marekani Trump anavyofanya kazi kwa Israeli. Ni kama yeye ni mtumishi wa moja kwa moja wa serikali ya Israeli na sio Yeye ni mmoja wa viongozi wa serikali ya Marekani. Yaani unaona kuwa anawajibika kweli kweli kwa upande mmoja. Kwa hiyo hiyo taarifa ndio ilikuwa hivyo, lakini nimeona sasa taarifa halisi, acha zile za Uingereza ambao wametuambia kuwa wabunge wamechukizwa, hawataki, lakini taarifa ya David Lammy ya kuwa tutaweka vikwazo kwa Israeli ni taarifa za maigizo sana. Nilizungumza sana jana kuwa hawa hawapaswi kutuambia hivi, wanapaswa kuchukua vitendo kwa sababu wao ni wafadhili wa kila kinachotokea. Sasa kuna taarifa ukisikia kwa mtu unasema hii ni taarifa halisi, huyu anazungumza kitu halisi. Hii hapa taarifa nakwambia hii ni halisi. Sasa Marekani inapaswa kuacha kufadhili vita vya Israeli katika ukanda wa Gaza, Senator Bernie Sanders alisema, huku kukiwa na ongezeko la idadi ya wahanga wa Kipalestina. Hii taarifa imeandikwa na vyombo vya habari. Watu 130 waliuawa na zaidi ya 1000 kujeruhiwa huko Gaza wikendi hii. Watu wanakufa njaa, wengi walipigwa risasi na jeshi la Israeli wakati tu wakijaribu kupata chakula. Huu ni wazimu kabisa na haukubaliki, Sanders aliandika kwenye X akisisitiza kuwa hakuna tena msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Israeli. Matamshi yake yanafuatia ripoti zinazosema kuwa idadi yaliyofariki Gaza inazidi 59,000 huku Israeli ikiendelea na vita vyake kwa Wapalestina. Sanders kwa muda mrefu ameukosoa utawala wa Marekani kwa kutoa msaada kwa Israeli katika vita vyake vinavyoendelea katika ukanda huo uliozingirwa, ambapo zaidi ya Wapalestina 59,000 wameuawa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Kampeni ya kijeshi imeharibu eneo hilo, kuporomosha mfumo wa afya na kusababisha uhaba mkubwa. Novemba mwaka jana, mahakama ya kimataifa ya jinai ilitoa hati za kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wake wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu huko Gaza. Yoav Gallant. Israeli pia inakabiliwa na kesi ya mauaji ya halaiki katika mahakama ya kimataifa ya haki kwa vita vyake vinavyoendelea eneo hili. Ukisikia taarifa imetolewa na Bernie Sanders, hiyo ni halisi. Hapa ndio kwenye tofauti. Bernie Sanders ni Myahudi, lakini wote wanaompinga hawawezi kusema kuwa huyu ana chuki na Uyahudi. Hawawezi kuisema kwa sababu huyu ni Myahudi. Lakini kama ukosoaji ungetoka kwa mtu mwingine ambaye sio Myahudi, angeambiwa wewe una chuki na Uyahudi. Bernie Sanders ni seneta binafsi anayejitegemea. Alishawasilisha kabisa mswada kwenye Senate kuwa ni lazima Marekani izuie usafirishaji wa silaha kwa Israeli.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.